Na tafuta kazi hapa.
Ni lini sisi tutafanya wenyewe? And how? Tutembeze bakuli. Ndio heshima. Tukishakopa tunapiga makofi. Sisi wakukopa kila siku. Tukasema pitisha tozo. Anayetaka, asiyetaka, pitisha tozo. Lazima tuanze kujenga wenyewe. Nani atafanyia? Yuko wapi huyo mjomba? Tukapitisha. Sasa 2025 mtaamua. Mkitoa waliopo nayo sawa. Waje watakao kwa kazi yao kwenda kukopa. Endapo hiyo ndio namna ya kurani nchi. Hivi sasa deni letu 70 trillion. Hivi si wasomi. Is that healthy? Kuna siku mshikipigwa mnada. Madeni, madeni, madeni. Bajeti yetu trilioni 30. Sawa eh? Mbona mmenyamaza sana? Trilioni 30, 30 na kitu, ndio? 10 katika hizo kwa mwaka tunalipa madeni. 10 trillion. Tunaenda kukopa 1.3. Tunapiga makofi. Nchi nzima 1.3. Tunawapa wazungu 10. Mariba matupu. Wanatufanya sisi mazezeta. Hela yako mwenyewe. Anachukua hela yako, hapa anakupa kidogo, unashangilia. Hey. Toza, fanya hivi, tujitegemee, tusimame wenyewe. Kuna ubaya gani? Hata msomi anatupinga.
Hata saa mbovu huwa kuna wakati nasema ukweli. Kwenye hilo mimi nasema kwa upande wangu mtanigonga mawe nani, na kwenye hilo nasema alazwe mahali pema peponi kidogo kidogo, ama unasemaje? Easy wa easy easy kaka easy.
Kaka Ruge, samahani kidogo.
Alafu kaka Algebra, usidogoshe Watanzania kusema kwamba wamekaa tu wanasherekea kile. Watanzania jinsi walivyoumbwa ni watu wakarimu sana. Ukiona wanaanza mabadiliko ya kuanza kusherekea mtu aliyokufa ambaye ni hivyo, ujue wameanza wamechoka. Hata hiyo yenyewe ifurahie kwamba hiyo ni mabadiliko wanaanza, hawakuzoea mambo ya namna hiyo. Haya, tuendelee kaka.
Kaka, mimi sija criticize kwa namna ambavyo yani kinachoendelea kwenye nchi kwa lugha fupi ni kama mtu akipigwa afu achaguliwe namna ya kulia. And of course mimi naheshimu namna ambavyo baadhi ya Watanzania wamelipokea hili swala la huu msiba, lakini mimi pointi yangu tu kwa kuhitimisha, na mimi nilikuwa najaribu kugusa kwamba kwenye nchi yoyote ukombozi kama usipofanyika kwa njia ya kidemokrasia, kama hivyo Tanzania demokrasia imeshindikana. Kama demokrasia inashindikana, tunajua jeshi huwa ndio moja ya matumaini. Jeshi limenunuliwa. Kama jeshi limenunuliwa, matumaini ya mwisho huwa ni kwa wananchi. Mimi nafahamu Sauti wa Tanzania, mchango wenu ni mkubwa, ni mchango wenu kwangu ni unmatched kabisa, yani ni wa level ya juu. You guys have the utmost respect kwangu, lakini tujaribu tu kusema muda unazidi kukimbia, tunapigana vita na watu washenzi sana. Mimi najaribu tu kukumbusha ndugu zangu tusijisahau aina ya kumbuka, hata muda huu saizi naongea nimenunua bando kwa hawa watu ambao ndo mara nyingi unakuta wanafanya mambo ya kuua, wanateka, yani system ni za kwao. Tusisahau muda unazidi kukimbia. Mwaka huu tu kwa namna yoyote ile jinsi inavyokuwa, tunahitaji government change. Naamini mimi ni mtu ambaye na grind sana, ni mtu ambaye na push sana huku chini kwa nafasi yangu, lakini tu na naomba ni msimamo wangu ueleweke. Ukombozi wa kweli mpaka huu muda tuliofikia, tunahitaji organization, tunahitaji kila mtu kwa nafasi yake aweze kushiriki katika government change, lakini kwa system iliyopo serikalini kwa sasa, kwa asilimia kubwa, kwa maoni yangu mimi, CCM ni kama kupigana vita na shetani, na shetani huwezi ukapigana naye vita kwa kutumia lugha soft soft.
Kwamba "Excuse me, could you do that? Excuse." Yani saa hizi tupo kwenye lugha ya command language. Vyovyote inavyokuwa ifanyike organization, tunahitaji kuwasimamisha watu. These guys should be stopped guys. Yani hawa watu wanatakiwa waweze kuzuiliwa na hawatozuiliwa kwa maneno. Kumbuka wenzetu wana bunduki, wana jeshi la wananchi, mahakama za kwao, benki ni za kwao, pesa za, yani kila kitu. Tunataka organization ya kufanya maandamano, ndiyo lugha pekee ya kukomboa hii nchi. Na mimi tu niendelee kutoa angalizo, muda unazidi kukimbia, na tusipowatoa CCM mwaka huu, maumivu yatakayokuja kutusababishia, kwa maoni yangu mimi, hayatakuja kusahaulika. Tunajua wamefanya ushenzi mbaya sana ambao mpaka sisi pia utakao usahaulike, lakini hawa watu kuendelea kubakia kwenye system ndivyo ambavyo wanazidi kuweka mizizi yao. Sasa kama tu mnaona saizi wameweka mpaka wajukuu zao, wajomba zao ambao hata wengine unaambiwa sijui, yani kama wamebebana mpaka wajomba zao sijui wa nani na nani na nani, nini kinaelekea hapo mbele? Na hawa jamaa kwa sababu wanajua washaharibu hii nchi, wanazidi kutengeneza system ambazo zitawalinda wao na vizazi vyao. Kwani ni mara ngapi wanachezea michezo? Oh, tutabadilisha katiba sijui nini. Baadaye wanakuja unasikia wanasema kwamba katiba ni kijitabu tu. Ndugu zangu, muda wa kuwatoa watu ni huu mwaka, na lugha pekee ya kuwatoa kwa watu ni kupitia nguvu ya umma. Mtu hata aje msomi aongee point anazoongea hapa, sio watu kusema eti mtakaa mezani kwa masuala ya democracy. It will be a waste of time. Saizi tunahitaji action tu. Yaani saizi kama ni bunduki inabidi iwe kwenye button ya action tu, na sio yani hakuna muda wa negotiation saizi. Taasisi za dini na mataasisi mbalimbali zenye nguvu ndio inabidi ziweze kuingilia kati saizi. Tunataka kuona viongozi mashuhuri wa hii nchi wakisimama kwa pamoja na kutoa lugha moja. Hivi mimi niulize swali saizi hapa, taasisi za kidini kwa mfano, pasi na kuangalia upande fulani na mapungufu. Kwa mfano saizi viongozi wote wa Kiislamu, viongozi wote wa madhehebu ya Kikristo watoe kauli kwa pamoja, hatushiriki uchaguzi au wananchi wasishiriki uchaguzi. Mnafikiri kuna uchaguzi kwenye huu mwaka? Yaani ikitokea tu saizi hapa viongozi wa dini ya Kiislamu kwa pamoja na dini ya Kikristo, viongozi wote kwa pamoja waseme mwaka huu hawaungi uchaguzi, hawaungi mkono uchaguzi, na wananchi wakawa wamearifiwa hivyo kwamba uchaguzi ni mapema kabisa, lakini mnaona kabisa pia asilimia kubwa ya viongozi wamenunuliwa. Sasa nani anatakiwa kutetea sasa? Ndio unaweza kurudi pale pale, mwisho wa siku ni the commoners, yani walalahoi ndio ambao watakomboa nchi. Matajiri wao wameungana, sisi tunavyoongea yote wenyewe wanatuchekea tu pembeni. Matajiri wao wameungana, lakini unfortunately watu wa chini huwa wanakuwa hawaungani, na ndio hapo tunapokwamia sisi. Yani sisi tuongee lugha tunayoongea yoyote, sijui yani sisi sio watu wa democracy, ndugu zangu, nawakumbusha sisi tunahitaji saa hizi nguvu ya umma pekee, yani hiyo ndio lugha pekee ya kukomboa Tanzania. Nashukuru.
2025, 2025 kutakuwa na vifo vingi sana vya watu usiowatarajia. Ukiona usishtuke, wanatoa chao na wataambulia patupu pamoja na kutoa chao. Narudia tena, 2025 kutakuwa na vifo vingi sana vya watu wakubwa wakubwa usiowatarajia, vya watu maarufu usiowatarajia, vya watoto wa watu maarufu usiowatarajia. Wewe utashikwa huruma kwamba jamani, taifa 2025 limepatwa na misiba mikubwa mikubwa. Usihofu, wanatoa chao ili washinde, lakini hata chao hakitawapa ushindi, asema Bwana wa majeshi. Anayeamini hayo simama aseme haleluya. Kaa kidogo. Hayo ndiyo utaanza kuyaona kuanzia kesho, leo na siku zinazofuata. Utaona watu maarufu ambao huwategemei, ambao wana bima za afya, ambao wana uwezo wa kuruka kwenda nchi yoyote kutibiwa, ambaye wana waganga waliokubuhu, ambao wana uzoefu uliopita akili zao. Lakini Mungu ameamua kutokea Afrika, anatambaa kuiendea dunia, na safari hii Mungu hana mjadala.
Alafu mlivyotulia, wazee mmetulia, hilo neno limeingia penyewe. Bwana Gwaji hii aliongea miaka kadhaa iliyopita hii. Aligonga sasa nimeiona ina trend sasa hivi, watu wameirudisha upya, ni kama vile maneno yanatimia sasa. Sasa ameshatuambia Gwaji akisema mkiona yanatokea msishangae. Wanatoa yao bwana. Wanatoa chao. Bwana karibuni tuendelee. Nani mwingine? Nani mwingine? Bwana nani mwingine? Oh, mmenikumbusha nipige sasa mama yenu sasa. Mtasema sio mama yangu mimi. Mama yenu rais aliposema kifo si kifo ni kifo, kipindi alipofariki mzee Ali Kibao. Sasa tumrudishie hiyo.
Lakini Ruge tunaweza tukawa tunafurahia hawa jamaa kuchomoka, lakini tunaweza tukafurahia vile vile kifo cha taifa letu, kwa sababu wahuni kama ni wahuni wanawachomoa, hatujui hao wahuni watatupeleka wapi pindi watakapomalizana na hao wanaowachomoa sasa hivi, kama kweli wanachomoana, kwa sababu angalieni watu wanaochomoka ni wa upande gani? Ni watu ambao ni elite ndani ya Chama cha Mapinduzi, ambao wale wanaweza kawavimbia ule upande mwingine wa wahuni. Yao wakiisha, sisi tutapelekwa wapi? Sisi kama as a Tanzanian normal citizen, kwa sababu hawa ndio viongozi wetu wanakufa sasa hivi. Na watu wetu Ruge unawaona walivyo so weak kwenye kuresist. Kwa hiyo tuombe Mungu tu watu wetu waamke mapema kabla jua halijazama. Wakiendelea kulala hivi hivi, mimi naona kama nchi yetu inaenda Kongo au inaenda hiyo nchi ya wapi hiyo, Kameruni au Uganda, hadi mtu anajikojolea bado anataka kuwa mbunge. Kwa hiyo tuko kwenye dire situation as a nation big time, yeah. Ukiangalia kama maneno ya Gwajima anayosema ni ya kweli, kama wameanza kuchomoana, ina maana kuna upande una uwezo wa kuwachomoa upande mwingine, lakini ule upande mwingine hauna uwezo wa kuwachomoa upande huu, una uwezo wa kuwabishia tu. Kwa hiyo tuna big crisis as a nation. Kwa mfano kifo cha Ndugai, tulikuwa tunatakiwa Tanzania tu demand autopsy, ajulikane mtu amekufa na nini au familia yake. They need to tafuta from private investigation, ajue baba yao amekufa na nini, au kama hawezi kupata private investigator, they need to pick something on his body now in future. Wanaweza watu wakaja wakataka vile vitu wakaenda kufanya investigation. Kama maneno ya Gwajima yanasemekana ni ya kweli, kwa sababu ukisikiza maneno ya Gwajima na ya Lema, there's something fishy behind this. Lema amemwambia kabisa wanakufukuza, baadaye wanarudia roho yao. Naitafuta hii clip, nimeiona kwenye mavyumba vyumba, naitafuta kutumia Ruby kwenye magrupu grupu haya usiplay. Kwa hiyo taifa letu bwana, tuna hali ngumu sana as a nation. Tunafurahi Ndugai kaafya, lakini unamsikia anaongea nchi yetu itauzwa. At least he speak for us. Ni mtu mshenzi, ni saa mbovu, lakini saa ingine alikuwa na, lakini kuna masaa mabovu kama saa la nani la Rostam, halijawahi kusemaga ukweli.
Naomba
Unasema kuna lisaa lingine ambalo halijawahi?
Bovu kama la Rostam halijawahi kuwa sawa, lenyewe linakandamizaga. Sasa huu upande huu, upande huo, upande mwingine wa wapigaji huo utatufikisha wapi? Tutauzwa kama taifa. Poleni, yani hizi ni shida. Kimsikiliza jana Polepole alivyoongea hapa, alivyotupitisha kidogo hapa mambo ya Rostam na genge lake na hao wana mtandao. Na angalia wanaochomokaga wengi, ukimsikia Kolimba aliquestion mtandao akafa, Komba aliquestion mtandao akafa.
Magufuli alikuestion mtandao akafa. Moringe Sokoine alikuestion mtandao akachomolewa katikati ya mwalimu akagongwa gari, na ndiyo historia ya dunia, waziri mkuu wa kwanza kugongwa gari, yani gari ya waziri mkuu inagongana na gari ya raia na waziri mkuu anakufa, na aliquestion wapigaji. Kuna big list watu wanakufa vifo vya hivi. Kuna kijana mmoja wa hiji Ikagi mwaka jana Dodoma alikufa kifo cha hivi hivi, alikuwa anaweka mguu chini kwenye mambo ya ukaguzi, wakamchomoa. Kwa hiyo ina maana hawa jamaa wana vumbi baya, wana vumbi lao hilo, wakikupangusia wewe ubaki. Kwa hiyo taifa letu bwana, tunatakiwa tuweke mguu chini, tusifurahie mtu anavyokufa hivi, kwa sababu hilo vumbi hilo unaweza ukampitishia hata mtu wetu, kwa sababu if you are taking easy like this, unaweza ukaja ukampitishia hata mtu wetu alio jela huko, kasikia mtu kapata pressure kaenda hospitali kafa. Saizi wanaona tu aibu kwa sababu ile jamaa ana mavyombo yake, hawezi kukubali azikwe hivi hivi, lazima wataenda wampime pime, na ndio kinachowaogopesha hicho. Ana mamtu yake, atakuja achunguze maiti, inaweza ikawa kawa exposed, ndio maana wanaogopa, hawezi control
Liang'ombe, umeongea kitu kizuri sana hapo, na hicho kitu ni very sensitive, yani tusi underestimate kabisa kabisa yani.
Very sensitive. Yani tunaweza tukawa tunafurahia kifo chetu. We need to speak out viongozi wetu wakifa kima, hata kama ametukosea, kwa sababu kuna viongozi wako upande mwingine na wenyewe wanaweza wakazungukiwa vile vile, kwa sababu hawa watu wanataka total control. How is they gonna get total control? Shut everybody. Na Polepole katuambia hapa, wanakuua, wanaweza kukuua popote pale ulipo duniani. Wanaweza kukuua pale Tanzania, ukasikia umevamiwa na majambazi, majambazi yamemuua, kumbe wao. Kwa hiyo haya maneno bana, mi nasikitikia sana taifa langu. Nobody is safe nyumbani kwa sasa hivi, kama haya maneno yanaongea na hawa watu. Mi nimesikiza maneno ya Lema na ya Gwajima na ya Polepole jana. I don't know why tunaelekea wapi kama taifa. Angalia mzee Kibao alivyochomolewa, angalia baba yake huyu baba wa bata wa jana hawa. Huyo ndo alikuwa mwenzenu huyo, mnakaa naye mnasema tuvushe tuvushe. Saizi katanguliza watoto mbele, yeye iko nyuma kwa naye kwe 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 kama bata hivi, anawasamilija tuwavuke mtu, anapima kwa mbali. Leo anatuambia chama kitakufa. Kwa hiyo tunaenda wapi? Kama na watu elite, they're not, they're there for the business. Yani elite people wako organized for the business ya kufinish us off. Alafu sisi tuko busy ya kuchekana akisha kufa mtu ambaye umemwona amekorofishana kidogo na upande ule mwingine. Ndugai alikuwa mshenzi, alikuwa na mambo ya kishenzi, lakini kulikuwa kuna kabifu kidogo hata kwenye ile cabinet na gaga kule kuamua nani aongoze nchi na yeye yumo. Sasa wanaanza kuwapunguza mmoja mmoja, mwisho watakuja wabaki wao wa mtandao, na hawa watu ndio wana control jeshi, wana control polisi, wana control everything. Sasa wawe peke yao, hamna hata watu wa kuwabishia, jamani, hiyo sio sawa. Ni tuna shida Ruge. Asante bwana, nakurudishia mic yako.
Kaka Mbiti
Kwa kuwa naomba mwongozo wako, kwa kuwa leo taarifa tunajadili taarifa za kamati na tutajadili pia taarifa ya Wizara ya Afya, na kwa kuwa ziko sheria zinazoweza kumruhusu mtu kuitwa mgonjwa, lakini tunaona Mheshimiwa Tundu Lissu anazunguka kwenye nchi mbalimbali, lakini huku anasomeka kama mgonjwa.
hapa kwa.
Sasa Mheshimiwa Spika, nilikuwa naomba mwongozo wako, ni lini bunge litasitisha mshahara wake kwa kuwa ameshapona, anazurura na bunge linaendelea na yeye hayupo, na mnaendelea kumlipa mshahara na anazunguka nchi, anatukana bunge, anatukana viongozi. Nilikuwa naomba mwongozo wako Mheshimiwa Spika.
Kuhusu Mheshimiwa Msukuma, ni kweli jambo hili
La ndugu yetu, rafiki yetu, mbunge mwenzetu Tundu Antipas Lissu linahitaji kuangaliwa kipekee, kwa maana ya kwamba mbunge hayupo jimboni kwake, hayupo hapa bungeni tunapofanya kazi, hayupo hospitalini, hayupo Tanzania, na taarifa zake spika hana kabisa, wala hajishughulishi hata kumwandikia spika kumwambia niko mahali fulani au nafanya hivi, na kama ni mgonjwa hakuna taarifa yoyote ya daktari, halafu unaendelea kumlipa malipo mbalimbali. Nadhani hoja yako ina msingi kwamba iko haja ya kusimamisha malipo ya aina yoyote yule mpaka hapo ambapo tutapata taarifa rasmi za yuko wapi na anafanya nini. Vinginevyo ni audit query tu, sababu hatuna reference na tulikuwa tunajua yuko hospitali, sasa tunamuona yuko duniani. Kwa maneno ya Mheshimiwa Msukuma anazurura. Kwa hiyo nikuhakikishie Mheshimiwa Msukuma, yale yaliyo ndani ya uwezo wangu nitayafanya. Asante kwa ushauri.
Na ndio ushakufa hivyo tena. Haya, tuendelee dada Liv.
Ruge.
Lu, eh?
Tuendelee dada Liv, afu atakuja kaka Nelson. Tuendelee.
Asante kaka Mbiti, mimi nitakuita kaka ya ng'ombe, maana yake najua sauti yako, nimeshakuzoea na kaka ya ng'ombe. Kaka ya ng'ombe, umeongea vizuri kakaangu, lakini mimi naona kwamba hii hali inayoendelea wenyewe wanavotiana adabu hivi, wengine ndo hivyo wanakatwa, wengine wanapigwa, wache wa feel the pain kakangu, kwa sababu watu wengi sana tulishazoea Chadema, watu baki, watu ambao wa kima cha chini, ukifanya hivi na hivi, yani system inakunyoosha. Umeni understand? Wache wanyooshane kaka. Umeni understand? Ndio taifa limesha liko baya zaidi already kaka. Eh? Wewe tushaona wapi mtu anachukuliwa kwenye basi like yule baba Kibao alivyochukuliwa, eh? Na watu wamekaa tu kimya. Rais anasema kwamba kifo ni kifo, wache wafe kaka, na bado yani hii ni dhambi na laana watu wameipanda, wache waivune kaka. Na mimi nakwambia hivi, mimi nataka waendelee hivyo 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 mpaka tutakutana. Umeni understand kwamba CCM wata feel the pinch na sisi huku wao wa Chadema tusha feel long time ago, na watu lazima kitu kifanyike. Mimi kwa hiyo hii kitu kinachoendelea, of course ndio mimi nimeona jana kwamba watu wanashangilia Ndugai hivyo hivyo, which it's okay, kwa sababu kila mtu ana frustration zake, kwa sababu mtu unasema hichi umetekwa, sijui unasema hivi, labda umehusudia hivi, familia yako sijui imefanywa vipi hivi na hivi, umefanya hivi na hivi. Kwa hiyo Watanzania wako frustrated, eh? Mambo ya vita sisi sio vitu vyetu, umenielewa? Hatuna ile hulka, lakini hawa wanatujenga sisi tufike kwenye vita, wanatujenga yani ule umonster ule I think ndio wanaendelea kutupress, waache endelee kupress. Na mimi hili swala la Ndugai, yani Mungu Baba endelea kuongeza na wenginewe viongozi wengine ambao wananyanyasa watu na wanatoa damu za watu kwa ni kafara zao. Wewe Mungu Baba ndio ukafanye ukawatende wao waondoke kabla ya sisi. Kwa kweli hii, yani mimi yani kaka Kilimanjaro uache tu, ache tu, yani hizi saga hizi ziendelee kakangu, ache ziendelee hata taifa likiwa laacha, ili Watanzania wote tukutane, wao CCM tukutane na sisi huku tukutane. So naona hapa sasa wakina Polepole wanajitokeza. Mara kwanza walikuwa wapo wapi? Ndio mimi of course na support, yani Polepole anavyopiga spana na support, na expose kila kitu ambacho kinaendelea huko kwenye system, kwa sababu huu ni upumbavu.
Tumesha yani tokea siku nyingi, kwani hawa nani la mtandao tulikuwa tujui eh? Hili swala la mtandao hao sijui wa mtandao wa nani wa kina Kikwete tulikuwa watu wajui, tunawajua long time, wameanza nani vyao eh? Sasa wao wanakuwa okay, ndio mko CCM, hawezi kutoka kwenye vyama vyao, basi ngoja tupambane nao hivyo hivyo. Kwa hiyo kakangu, wala hata usinanilio usiogope taifa sijui na nini na nini, lakini waache waumizani.
Kwa kweli niwasindikize, mmeongea vizuri mpaka nimesikia. Ngoja niwasindikize kidogo hapo, niwasindikize. Wewe asante sana, asante sana. Bwana kaka Kafuefue, karibu na dada Claire, nimekuona.
Dunia tunapita, dunia tunapita. Mimi ndo maana saa nyingine nafikiri hatuelewani na baadhi ya watu. Mimi misimamo yangu ni migumu sana, na ugumu wa misimamo yangu umesababishwa na maisha ya ukweli, real life, not fake promise, false hope. Sina hizo, tushapitishwa magumu ya kutosha. Nimeshayaona mabaya mengi. Kwa hiyo sinunui maneno matamu ya mtu yoyote yule, wala sinunui false hope. Na ndo maana mi nasema ma CCM yametuua for years, yametuteka, yametuua, yametuongelesha lugha za kejeli, yamefanya kila aina ya ubaya kwa Watanzania. Sasa leo nitawapitisha kwenye kitabu ambacho vitabu ambavyo nafikiri Watanzania wengi sana, almost maybe about zaidi ya 70% wanaviamini. Watanzania wengi wanaamini kwenye Qurani na wengi wanaamini kwenye Biblia, wengi. Sasa iko hivi, ukivisoma vile vitabu, hivyo vitabu viwili, kuna vitabu vinalandana sana katika vitabu viwili hivyo, yani kuna vitabu vingi kwenye hivyo vitabu vyao vinalandana sana. Kuna yani ukivisoma vizuri, kuna sehemu zinalandana sana, lakini kuna principle of life kwenye hivi vitabu, na sehemu nyingi walizovitumia vizuri walipunguza crimes kabisa. Na Mungu, kama watu wanamwamini Mungu ndo mwenye hivi vitabu, havikuandikwa kwa bahati mbaya. Binadamu ni masugu. Ukisoma Biblia utakuta kuna sehemu tena, itabidi leo nitoe hizo reference kabisa. Kuna sehemu imeandikwa jino kwa jino, mfupa kwa mfupa, uhai kwa uhai, mchubuko kwa mchubuko. Yaani ukinifanyia unyama, Biblia ilivyoandika, sio maneno yangu, maneno ya Biblia. Na kwenye Qurani iko hivyo hivyo. Kwa nini Mungu aliyemuumba huyu mwanadamu alimpa hizi haya? Ni kwa sababu gani? Kwa nini Mungu alitoa hizi aya kwa mwanadamu ili azitumie? Alizitoa kwa sababu gani? Lugha pekee, mkitaka muishi, tukitaka tuishi kwa ustaarabu, sisi binadamu wote, lugha pekee mwanadamu anaielewa bila makengeza ni lugha ambayo ina shocks, ikipanda inashuka. Ukiniminya nitakuminya, ukinitwanga. Na ndio maana hizi nchi zilizoendelea, kwa mfano wanaoishi Marekani, wanajua sheria za Marekani hazipepesi. Polisi akikusimamisha una makosa, una tiketi, ukikutikana una hatia utalipa, regardless wewe ni nani, baba yako ni nani, ana sura gani. Ndio maana unaweza ukakuta barabarani hakuna polisi, hakuna mtu, watu wanaendesha kwa heshima. Nchi za Kiafrika Na nchi zote zilizoendelea ambazo hazijaendelea, tofauti yake na nchi zilizoendelea, nchi zilizoendelea walifika mahali wakaendana na hizi sheria zilizoko kwenye hivi vitabu so called vya Mungu, jino kwa jino, mfupa kwa mfupa, kwamba kila kitu kina adhabu, na ukiwatendea watu makosa hausahauliki. It stays on your records. That's how it is.